Bunge limeridhia kuongeza umri wa kustaafu kwa kada ya maprofesa, wahadhiri wa vyuo vikuu na madaktari bingwa, hatua ambayo imefikiwa kutokana na kuzingatia muda wao mwingi wanaotumia wakiwa wanapata elimu. Uamuzi huo ni sehemu ya kupitishwa kwa muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 ya mwaka 2017 ambayo imejadiliwa huku swala la umri wa kustaafu likishika hatua zaidi. Temaluge Kasuga na taarifa zaidi.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo katika mkutano wake wa 10 imepitisha mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 ya mwaka 2017 ambayo iliwasilishwa bungeni na mwanasheria mkuu wa serikali.
Hoja zote ambazo zimeletwa kwenye mswada huu, mabadiliko ya sheria ya ardhi, mabadiliko ya sheria ya utumishi wa umma, mabadiliko ya sheria ya ufilisi na sheria zote ambazo zimeletwa mbele ya sheria ya budget. Kwa kweli kwangu mimi nimepata faraja sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoona waheshimiwa wabunge wanaungana na kuwa kitu kimoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano katika kifungu cha 8 cha muswada ambacho kimsingi kinampa madaraka zaidi rais kufuta hati miliki ya ardhi kwa mtu aliyevunja masharti ya vifungu vipya vya 120A na 120B vya sheria ya ardhi chini ya kifungu cha 45 cha sheria mama, kamati iliona kwamba hakuna haja kabisa ya kuongeza sababu mpya katika kifungu hiki kwa sababu zilizotajwa katika sheria mama kuhusu uwezo wa rais kufuta hati miliki ya ardhi kwa sababu za msingi na kwa maslahi ya umma tayari zinajitosheleza. Kamati inashauri kwamba kifungu hicho kiondolewe.
Wabunge mbalimbali walipata nafasi ya kuchangia mswada huu ambapo suala la kuongezeka kwa umri wa kustaafu kwa maprofesa, wahadhiri wa vyuo vikuu waandamizi pamoja na madaktari kutoka miaka 55 ya hiari na kufika 60 ya lazima na sasa kuwa 60 ya hiari na 65 ya lazima.
Kati ya mwaka 2012 mpaka 16 madaktari, maprofesa na wahadhiri waandamizi ambao walistaafu walikuwa ni 395, lakini kati yao walioajiriwa kwa mkataba walikuwa ni 324. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani bado wanakuwa wanahitajika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimetokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nilipoona hii hoja nimewauliza wenzangu, maseniors wenzangu kule ofisini, wote hapa tuko kwenye grupu la kikazi, wote wamekataa. Text ninazo. Kwa hiyo sidhani kama kuna wadau wahusika waliitwa wakaambiwa, hawajaitwa. Kwa sababu kama wameitwa hawa, ili grupu la University of Dar es Salaam wana stick to 60 years, kwa sababu baada ya hapo unapewa mafao yako, then unaendeleza mkataba, unakuwa kimkataba miaka miwili miwili. Lakini huyu profesa mnambana for so long kwenye mazingira ya kimaslahi hafifu.
Awali wabunge watatu katika majimbo ya Songea mjini, Singida Kaskazini na Longido walikula kiapo cha uaminifu mbele ya bunge.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tayari mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya namba 5 ya mwaka 2017 umepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa kinachosubiriwa zaidi ni kupitishwa au kuwekwa saini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa sheria rasmi. Kutoka hapa mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.